Akaniambia njoo nikwambie kitu Bobo ya asubuhi. Akaambia kuanzia leo asubuhi sitaki mimi kuona kitu inaitwa simba. Nikamwambia una sababu yote? Akaambia sababu mimi nimeona simba wengi, sijisikii kuona simba tena. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo siwezi kuguarantee 100% kwenye hii siku tunaenda kuianza ya tatu kwamba tutamaliza tujaona simba. Akaambia twende, wewe ukiona simba pita tu. Tukaenda, saa nyingine unakutana na simba tayari yuko barabarani pale pale na magari yameziba na huwezi kuenda diversion. Hamna diversion unaweza kuifanya. Basi unamwambia najua kutokana na sheria za paki na nini.
Sheria.
Eza turudi nyuma tutafute diversion ya barabara nyingine ya off-road tuendelee na safari yetu, au tusubiri tuambia, lakini nimekwambia sitaki kuona simba. Sasa saa nyingine mnarudi barabarani hiyo hiyo barabara ambayo hamna nyingine position nyingine ya kuingia hotelini. Unakuta tukakutana na simba wamekaa barabarani. Wanavuka, siku hiyo walikuwa wanavuka kama simba sita. Wametoka upande wa pili wanavuka. Akamwambia kwa nini umesimama hapa? Nikamwambia nimesimama.